Msomee Chalo andiko mahali
Na inasema maana unabii hukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Mpatie. Sio Biblia.
Ni maandiko yote
Haijasema maandiko kwanza hapo.
inaongea. Hebu rudia, rudia tu usikie
Hebu na utege masikio vizuri. Rudia.
Inasema maana unabii
Unabii si maandiko.
inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Mpe maiki.
Anayo.
Unabii si kwamba maandiko. Mimi nimeomba andiko. Biblia ni maneno ya nani?
iliyoandikwa na watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Na andiko gani sasa?
Hii unabii, by the way, kwa watu unabii hapo inaongea juu ya maandiko yote, maandiko yote,
Wapi? Kwa kusema Mungu atakuja afanye ukahaba ni unabii? Usiniangalie Chalo, usiniangalie. Mungu kukuja kufanya ukahaba duniani ni unabii?
na huyo sio Mungu anaongelewa hapo,
Rudia, ni nani? Bwana ni nani kwa mujibu wa Biblia?
huyo ni mtu mwingine.
Weka maiki Chalo. Weka maiki Chalo.
Mungu hawezi fanya usherati.
Kwa hivyo hiyo andiko ni ya
Sijui hiyo.
Kwa hivyo hiyo andiko ni ya
Basi jifunge viuno kama mwanaume,
Sikiliza Chalo, Biblia inasema jifunge viuno kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Nawe mpe.
Anao.
Chalo, ukiwa mwanaume ukiulizwa unafaa ufanye nini?
Useme.
Ala, Mungu atakuja kufanya nini?
Hebu rudia hiyo maandiko mahali iko.
Rudia, mpatie huyo, mimi sijui.
Ndio nione.
Mpatie huyo.
Ndio nione naongea juu ya nini.
Mimi sijui mahali iko.
Mm.
Tunajibu, wewe unasema sijaridhika, tunakuambia hiyo ndio majibu tuko nayo.
Mm. Mm.
Kama uko na yako ni sawa.
Mm. Hawa wanauliza kila siku na kuanga hapa mjaijibu.
Wewe uliza yako, achana hawa.
Nauliza hivi, unaamini Biblia ama huiamini?
Biblia, mpe huyo maiki.
Eh. Ah, ah.
Sina kujibu, si umesema mimi nimeko, si umesema nijibu. 22:9 Ufunuo.
22:9 ni kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo, inasema hivi naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Ndio.
Inasema naye akaniambia, angalia usifanye.
Ndio. Hebu tusonge nyuma hapa. Waislamu tusonge nyuma kidogo. Tafadhali tu. Tusonge nyuma tu ama tuchuchumee. Soma hiyo.
Inasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Ndio. Ndio. Angalia hapo wewe. Sisi niangalia, angalia Biblia.
na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Mpe mic.
Anayo.
Tunaambiwa kila mtu anashika Biblia afanye nini?
Asujudie Mungu kabisa.
Wewe unasujudia Mungu. Vipi?
Mimi kusujudu kwangu najua nasujudu kivipi.
Vipi?
Unataka nikuonyeshe wewe?
Mimi nataka uniambie vipi?
Mimi kusujudu kwangu napiga magoti chini na sujudu.
Vipi, vipi, vipi? Kupiga magoti ni ipi?
Na
Aje, hebu tuoneshe.
nikuonyeshe. Hai. Wewe ni nani?
Mpe huyo. Angalia, angalia, sikiliza, unajua maana ya kusujudu ama hujui?
Jua. Kusujudu mimi najua vizuri sana.
Ni kufanya nini?
Kusujudu nataka nikuonyeshe wewe.
Ndio nauliza ni kufanya nini?
Nikuonyeshe ukiwa nani kwa nini?
Ni kufanya nini? Ni kufanya nini kusujudu?
Mimi najua unapiga magoti, umepiga magoti hivyo.
Hivi ndio kupiga magoti. Vipi hivi?
Sasa nakuuliza unataka.
Subiri ndugu yangu.
My question is this one.
Subiri kidogo.
Biblia unaamini au huiamini?
Nimekuambia hivi. Na iamini kwa kuwa inasema, subiri, na iamini kwa kuwa inasema kila mtu anayeshika afanye nini?
Listen to me.
Afanye nini?
Kwa hivyo kama unaamini Biblia, unaamini Biblia sawa? Kwa hivyo sinagogi ni ya Shetani sio ya Mungu.
Wapi andiko? Wapi? Chukua maiki, chukua maiki. Soma. Harakisha kijana tumalize. Hakuna kitu uko nayo wewe. Ati swali huwezi jibiwa. Umeona unanilazimu nifaidi. Wewe tunasujudu. Unasujudu. Yaani wewe ni Muislamu kwa mlango ya nyuma. Soma hiyo. Harakisha kijana.
Anasema 3:9.
Ndio nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao ni Wayahudi na bali wasema uongo.
Inasema kama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasemao uongo.
Ndio. Bali mpatie.
Anayo.
Kwa hivyo nasikia imekupa walio sinagogi ambayo ni ya Shetani.
Na nani yao?
Wayahudi.
Mimi si Myahudi, mimi ni Muislamu.
Wewe ni
Hauna kitu.
Takbiri Waislamu.
Takbiri. Ehe. Hebu ngoja nikuletee kijana mdogo, subiri. Mimi siwezi sasa. Nimechoka, ngoja nimpe mwalimu wangu aweze kukufanyia kidogo hapo kazi kidogo, kwa sababu unakubali tena unapinga. Karibu shekhe.
Kwanza Waislamu, hebu tufungue uwanja. Unajua mimi na uwanja kidogo sipendi. Uwanja kidogo. Tuamke pale chini kabisa. Pale, ona hapa hapa hapa. Hapa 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 hapa. Hapa pale hapo hivyo. Fungua. Pale fungua tu. Au tutemkeni tu chini kabisa. Sote tutaona. Unaona hii line? Nataka watu wote wamekanyaga juu tuemke chini. Ndio tuendelee. Ukiona tu hatuendelee, bado kuna mtu amekanyaga hapo juu. Basi na mimi nazima mic. Ukiona tu hatuendelee, nawasha mic sasa ile sioni mguu hapa juu. Mimi bado naona mguu hapa juu. Ukiona tu bado, mjue tu bado kuna mtu yuko hapo juu. Sasa iko sawa. Sasa Waislamu, kwanza naona pale Sheikh Anwar amefika. Na tuko na shehe wetu naye pia alikuwa amekuja kitambo kidogo. Nataka nimpatie dakika 5 tu peke yake. Awapie na saa 2 3 atusomee dua alafu tumkaribishe Anwar. Ama sivyo? Si muadhara iko sawa? Ama iko sawa? Wangapi wanasema iko sawa?
Iko sawa.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Haya, ustadhi shekhe wetu Maulana Said Abdul Majid, acha aje hapa kidogo atupatie dakika 5 kidogo, nyoyo zetu zitengezeke, alafu turudi kwa hawa bwana tuwatengeze vizuri. Anwar aje watengeze mpaka wakuwe line, wanyoke hivi. Wote wakitoka hapo wanapiga shahada. Huyu wa kwanza kwanza mbishi, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kanisa ipunguke. Wakienda kesho hakuna mtu. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-ardha was-samaa. Alhamdulillahi alladhi biyadihi barakatun wa shifa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo, na neema kubwa kuliko neema zote ni neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na imani ya kwamba kila Muislamu aliyekuwa hapa akiwasikiliza hawa ndugu zetu wanavyotapatapa kutafuta haki, basi kila mmoja anajua ana nini. Kama wewe una la ilaha illa Allah, ni lazima kwako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mimi sintokuwa mrefu, kama nilivyopewa dakika 5, naomba niwakumbushe mnafanya nini hapa. Kuna watu hawajui. Kuna mtu umekuja tu kusikiliza, lakini hujui unafanya nini hapa. Kilichotuleta hapa na kilichokusanya nyote hapa ni kuinua kalima ya la ilaha illa Allah. Wallahi billahi tallah, Allah shahid. Siku ya Kiyama kuna mtu ambaye yuko hapa atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kitakachomtetea ni kitu kimoja tu: ya Rab, siku moja nilisimama nikatetea neno lako ya Allah. Nakumbuka siku moja tulikuwa katika safari juzi, nafikiri nilikuwa na Sheikh Ahmad Abbas, na hili jambo lilinisikitisha sana, na lazima niwaambie ili mjue hii kazi mnayoifanya ya kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia mbalimbali, wenye kuzungumza, wenye kusikiliza, wenye kutoa sadaka zao, kwamba hii kazi hamfanyi bure. Kuna sehemu tulienda mbali kidogo na tukampata mtu mmoja kama hawa tu, tukawa tunamzungumzia sana Yesu, tunasema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu na maneno mengi. Akatokea mtu mmoja akatuuliza swali moja. Hilo swali mimi lilinivunja nguvu kabisa. Jamaa aliuliza, na huyo Muhammad sisi mbona hatumjui? Salamu alaykum. Jamaa aliulizaje?
Muhammad mnayemsema sisi hatufanyi nini?
Hatumjui.
Hatumjui. Sasa Abbas ni shahid, alisema Muhammad hatumjui, na nikitazama pale karibu niliona takriban 99% ni Waislamu, lakini huyo mtu hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatakikana tuelewe hii kazi tunayoifanya ni kazi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kwa maana Allah akatumia kauli nzito katika Qur'ani akasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Allah hakusema waman afdal, alisema waman ahsanu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu, na wale ambao ahsan, wenye maneno mazuri ama maneno yenye kupendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hakuna anayewazidi maneno mazuri, maneno yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimman daa ila Allah, kuliko wale wanaowaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi ya anbiya, hii ni kazi ya mitume waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipewa cheo chema, wakapewa kauli njema, wakapewa kitu ambacho wakikifanya watakuwa ahsan kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho na sisi tukikifuata tukikifanya tutakuwa sisi ni ahsan kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, kuambia hawa waje katika Uislamu, wala hatupoteze wakati kuambia hawa Yesu anayemwita kwamba ni Mungu, siku ya Kiyama atakuja kujibu maswali. Allah anasema katika Qur'an, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Allah Azza wa Jalla siku ya Kiyama atamuuliza Yesu, أأنت قلت للناس, wewe Yesu, wewe ndiye uliwaambia watu. Aanta qulta linnas, wewe ndiye uliwaambia watu kwamba wakufanye wewe na mama yako kuwa miungu badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapokuja kuambia haya watu hawa ni tunatimiza ahadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliianzisha, ambayo kila Muislamu yamtaka aifanye kazi ili arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika wale Allah alosema wallahu yuhibbul muhsinin. Na malizia kwa aya hiyo hiyo, Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan. Baada ya kuwaita hawa haitoshi, tufanye matendo mema. Matendo mema ni gani? Ni sisi kuisapoti da'wa, ni sisi kusapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi aliyoifanya Mtume. Tuongeze tofali yetu hapo juu kwa kazi aliyoifanya Mtume. Na ni kweli hata tufanye nini, aliofanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufikia hata robo, lakini kile kidogo tunachokifanya ni katika amali zetu njema, huenda siku ya Kiyama tukalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia Allah akisema waqala innani minal muslimin. Baada ya sisi kuwaita watu katika njia ya Allah, kuwaelekeza katika haki na kuwaonyesha wapi palipo giza na wapi palipo mwanga, basi sisi tubaki tukiwa Waislamu sahihi, tukiwa sisi ni Waislamu sahihi, Waislamu kamili, na tukawaita watu katika njia ya Allah na tukafanya mema, basi sisi tutakuwa ni katika wale watu wenye kuwa ni ahsan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyoko hapa Allah amfanyie wepesi katika dunia yake na akhira yake. Hii kuja kwenu kusimama, hata kama hujatoa sadaka hata shilingi moja, lakini ile kusema Allahu akbar, wallahi malaika wanashuhudia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama tusije tukaonyeshwa kwamba tulifanya hayo yote kwa riaa. Tunamwomba Allah ajalie kile yote aliyotembea kutoka kwake, kutoka kazini kwake, kuja hapa kwa ajili ya kuisimamisha la ilaha illa Allah, Hii la ilaha illa Allah itutetee siku ya Kiyama. Allahumma amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma zayyinna bi zinati al-iman wahdina hadiyan muhtadin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma ya bari'u al-anam wa ya mubri'u al-alam wa ya hayyu ya qayyum la yanam, nas'aluka bihabibika ar-rafi'u al-maqam الشافع المقبول يوم الزحام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وبالملائكة الكرام ومن صلى لك وصام وطاف بالبيت الحرام وقام لك أتم القيام، أن تزيل عنا الشكوك والأوهام وجميع الأمراض والأسقام وحب الحطام والجد والخصام وكل مكروه وحرام، وأن تحلينا بحسين الأوصاف وتؤمنا مما نخاف بالخفية والألطاف يا الله يا لطيف. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo tushapata sasa chakula cha roho, na shekhe pia atakuja vile vile naye atuelezee mambo zaidi, sababu yuko na mambo zaidi, lakini kidogo amewaguzia tu. Anawasomea vile vile watu Qur'an, yule ambaye atataka kusomewa bure, na vile vile mambo mengine pia insha Allah, yule ambaye kwamba atataka na kumwona shekhe atakuja kuniona insha Allah. Haya, tunarudi sasa pale hapa, namkaribisha Anwar, hata sasa kuchukua maswali, wacha mwenyewe achukue, maanake nikichukua hapa tutaanza kuzungushana. Kwa hiyo moja kwa moja chinja mmoja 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 mpaka Ukristo ivunjike. Leo tukitoka hapa hakuna Mkristo, sote tunaingia msikitini.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, Sheikh Allah mpatie baraka na jaza na janna. Haya, tumpatie nani? Oh, huyu kwa tunaongea naye, patie wewe mwisho eh. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Martin.
Kanisa yako?
Mimi ni Mkristo.
Hauendi kanisa?
Kanisa naenda.
Unaenda kanisa gani?
Sihubiri kanisa mimi.
Nauliza, unaenda kanisa gani?
Sihubiri kanisa, nahubiri jina la Yesu Kristo.
Unahubiri injili wapi?
Nahubiri kanisani.
Inaitwaje hiyo kanisa?
Wacha kanisa inaitwa wapi?
Oh, wewe uendangi kanisa?
Naenda kanisa. Kanisa ni kanisa bora tu imesimama na jina la Bwana.
Unaendanga kanisa? Nani alikwambia uende kanisa?
Ati nani aliniambia? Nani alikwambia ni msikiti?
Mpe huyo. Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema hivi,
Soma hiyo. Mbishi huyo hapo amekasirika, anataka kupasuka. Haya, usinikasirikie mimi. Hakuna andiko kwenye Biblia ya kukwambia wewe uende kanisa, hakuna.
hakuna.
Soma hiyo, uliambiwa uende wapi? Soma hiyo.
Inasema akaenda Nazareti, akaenda Nazareti, akaenda Nazareti,
Ehe. Ati nini? Ati nini? Yesu alienda Nazareti. Kule Nazareti kuna nini? Endelea.
hapo alipolelewa.
Na huko ndo mahali Yesu alilelewa.
Na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ikifika siku ya ibada, desturi ya Yesu ni kwenda katika sinagogi. Mpe
Anayo
swali la kuuliza, aliyekwambia uende kanisa nani wakati Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi?
Sinagogi wakati huo,
Sijauliza hiyo, nauliza hivi, ikiwa Yesu desturi yake ni kuenda katika sinagogi kufanya ibada, wewe unaenda kutafuta nini kanisani?
kanisa sikuwa.
Oh, kumbe wakati wa Yesu kanisa haku, wakati wa Yesu kanisa haku, si ujibu.
Sema hivi.
Ashaelewa. Kumbe kanisa ni bid'a, hata Yesu hajui. Kumbe hii ni bid'a, hata hakuna kwenye Biblia, hakuna kwenye maandiko, ni kitu mlijitengenezea baada ya Nabii Isa kuondoka. Mpe huyo, sikiliza hiyo, subiri wewe. 26 21 ngapi ile? 7:24 Mathayo.
7:24.
Yule anayesikia mafundisho yangu na kuyafuata. Sikiliza hiyo, mafundisho ya Yesu ni watu waende katika sinagogi. Sinagogi Kiswahili ni msikiti. Hajawahi sema watu waende kanisa. Huyo haendi sinagogi na hafuati mafundisho ya Yesu. Yesu anasemaje? Soma hiyo.
Inasema hivi, basi kila asikia maneno yangu
Ehe. Yesu anasema kila anayesikia hiyo mafundisho yangu, hiyo maneno yangu na akayafanya, akaenda msikitini au akaenda sinagogi,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
anafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa kuwa huyu hataki kuenda huko, anaenda opposite, anaenda church.
Yesu anasemaje? Enda 26.
Inasema, na kila asikiaye haya maneno yangu
Kila anayesikia kama huyu Martin amesikia na amekataa kuenda sinagogi, amekataa kuenda mosque, anaenda church.
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu, atafananishwa na mtu mpumbavu, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ati nini? Ati nini? Mpatie, mpe.
Anayo
Yesu anasema ukienda kanisani ukakataa kuenda sinagogi, wewe ni nani?
Unataka kumaanisha Yesu ni Muislamu?
Kwani sikuwa Muislamu tena imamu, ni tena imamu.
Yesu ni Muislamu.
Wewe usilikuwa kwa swali.
Ilikuwa listen to me.
Subiri Martin kidogo.
Nisikize. Nisikize hata mimi.
Mpe arudie.
Nisikize hata mimi.
Mpe arudie kwanza.
Nimesikia ni amesema.
Mpe arudie kwanza.
Nimesikia.
Umesikia nini?
Nimesikia.
Inasemaje?
Amesema mwenye amekataa kwenda sinagogi anafananishwa na mtu mpumbavu.
Ehe. Na mtu? Kwa hivyo wewe umekataa kuenda ukaenda church, wewe ni nani?
Isa. Sawa, ni mpumbavu. Isa.
Hatua ni nani?
Na mimi nisikize.
Kwa hivyo ili uwe na akili, nisikize, ili uwe na akili unafaa kwenda msikiti.
Tumeongea na mimi.
Haya, ongea sasa.
Nisomea Mathayo 16 mstari wa 18.
Hiyo nishakumaliza. Unasoma nini?
Mathayo 16:18.
Mtu asome. Anasema Mathayo 16:18.
18 inasema
Waislamu takbir. Raha kabisa. Soma hiyo.
inasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro.
Nami wewe sikiliza, Yesu anasema hivi, wewe nisikilize vizuri sana. Nami Yesu nakwambia wewe Petero. Nani? Petro.
Petro.
Endelea.
Inasema juu ya mwamba huu
Juu ya mwamba huu, Petro ndo mwamba. Juu ya mwamba ambao unaitwa Petro,
nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
safi kabisa. Mpe. Mpe.
Umesikia Yesu anaambia Petro ya kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Sawa kabisa, sina shida.
Sasa kanisa ni msikiti.
Kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya nani?
Na kuuliza kanisa
Sawa, sikatai. Kanisa imejengwa juu ya mwamba ambaye anaitwa nani?
imejengwa juu ya mwamba. Hayasema Petro.
Mpe arudie andiko.
Amesema ya kwamba
Mpe arudie, mpe arudie. Mpe. Rudia andiko.
Inasema hivi, nami nakwambia
Nami nakwambia
wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba, mwamba ni jiwe kubwa.
na juu ya mwamba huu
Juu ya mwamba huu ambaye Petro tafsiri yake ni jiwe au mwamba. Juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu.
mpe.
Amen.
Mpe.
kuna mahali imetajwa hapo.
Inasema hivi,
Amesema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
juu ya mwamba yupi? Subiri. Juu ya mwamba yupi? Mwamba huyo ni nani ametajwa?
Anasema kwamba nitalijenga kanisa langu.
Juu ya nani?
Kwa hiyo sio kanisa la Petro.
Sawa. Juu ya nani?
Juu ya mwamba huu sio Petro.
Ambaye anaitwa nani huyo? Sio Petro.
Kuna mahali ametaja Petro.
Aya, sawa. Amesema nitafanya nini?
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Sawa, Kiswahili sasa. Nikisema nitafanya, nimefanya.
Utafanya, nitalijenga. Nitalijenga.
Ni baada wapi alijenga?
Ni baadaye.
Leta andiko.
Mungu na watu uongo.
Leta, leta, leta.
Sawa.
Leta.
Nisomee katika kitabu cha Hesabu 29 mstari wa 19.
Kitabu gani? Asoma. Hesabu ni huko nyuma wakati wa Musa. Soma tusikie Yesu anajenga kanisa. Hakusema nimejenga. Yeye anasema nita future. Wapi alifanya? Soma hiyo.
Anasema 23:18 inasema hivi, naye akafunga midhari yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikize e mwana wa Sipora.
Inasemaje? Naam. Naam.
19 inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Naam. Kabisa.
Umesikia kwamba amesema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na hapo kumesema kwamba tazama, Mungu sio mwanadamu asema uongo.
Uongo kweli. Sasa nisikize vizuri eh? Kumbe Mungu si nani?
Sio mwanadamu asema uongo.
Aseme uongo. Huyo aliyetuambia nitajenga kanisa ni Mungu, ni binadamu?
Huyo aliyosema atajenga kanisa ni Mungu, Hakuna mwanadamu.
Sio binadamu. Kwa hivyo Yesu sio binadamu, sio binadamu.
Yesu ni Mungu. I believe that.
Sawa, Yesu sio binadamu.
Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo si nani?
Yesu sio mwanadamu.
Okay, Biblia ikisema na wewe useme tufuate nani?
Tumfuate ya kwamba
Nisikize wewe. Biblia ikisema, wewe umesema Yesu si nani Waislamu?
Yesu sio
Si binadamu. Nisikize, umesema Yesu si nani?
Biblia inasema ya kwamba Mungu sio mwanadamu.
Yesu. Sawa. Mimi nikauliza, je, Yesu ni mwanadamu? Akasema si nani?
Yesu ni Mungu, sio mwanadamu.
Si nani? Wewe umetuambia Yesu si binadamu. Sasa tunauliza Biblia. Mpe huyo Biblia tusikie nasemaje. Timotheo wa kwanza 2:5.
Haya, Timotheo
Wacha Biblia ikujaji. Wewe umesema Yesu si binadamu. Sasa tunauliza Bible, wewe Bible unasemaje? Yesu ni binadamu si binadamu? Soma hiyo.
inasema kwa sababu
Inasemaje? Wewe sikilizeni, Waislamu sikilizeni, kwa sababu
Mungu ni mmoja mmoja mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja
Waislamu, Mungu ni ngapi? Mungu ni ngapi? Endelea. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
mmoja, mwanadamu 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 Kristo Yesu.
Endelea. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Nani? Hiyo inaisha knockout. Rafiki yangu, rafiki yangu usishangae, bado hujasikiliza, mpe arudie usikie vizuri.
Eh, eh, eh.
Angalia sokoni.
Inasema
Huyo alituambia Yesu si binadamu. Sasa tunasoma Biblia inasemaje? Soma hiyo.
kwa sababu Mungu ni mmoja
Waislamu tunaambiwa Mungu ni ngapi?
mmoja mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja
Allah ni ngapi? Endelea. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, yule anayeleta information kwa wanadamu kutoka kwa Mungu ni ngapi?
mmoja, mwanadamu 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 Kristo Yesu.
Moja. Endelea. Ati nani? Ati nani? Endelea. Mpe. Biblia inasema Yesu ni nani?
Yesu sio mwanadamu.
Waislamu, takbir! Takbir! Lazima upinge Biblia. Must. Ukikubaliana na Biblia unasilimu, lakini ukisema sikubaliana na Biblia unakuwa Mkristo. Anarudisha microphone mwenyewe bila kulazimishwa. Takbir! Microphone kusikia ile. Takbir! Wuxuu dhahay Nabi Ciise bini aadan maaha waa ilaah. Aayaddan soo saarnay waxay dhahday Nabi Ciise muxuu yahay? Bini aadan. Yesu ni binadamu. Hiyo imekamilika. Sasa ni stress, pressure, sukari, majani imepanda. Sio mimi, it is your own Bible. Sio mimi, rafiki yangu, sio mimi. Usikasirikie mimi, kasirikia Biblia yako. Takbir! Oh, na ala khawati walikuwa wanatusumbua. Sasa kataa ile Biblia yako. Waislamu, raha sio raha, raha sio raha. Nimemaliza, naenda next question. Mpe huyo, mpe huyo kidogo, dakika moja, mpe. Rafiki yangu, najua una swali, si una swali?
Ndio, ndio, ndio.
Dakika moja naongea na Waislamu, narudi kwako, sawa?